Shalom watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Shija Joseph Shem. Ni mwenyeji na mzaliwa wa Mwanza, kwa sasa naishi Dar es Salaam na naabudu AICT Ukonga. Siku ya leo natamani kushare na wewe, wewe ukiwa kama mtumishi wa Mungu unayemwamini Mungu katika maisha yako. Wakati mwingine unapitia changamoto ngumu, huoni majibu, huoni mwafaka, lakini neno la Mungu linatuambia kwamba tumtumainie yeye, maana yeye anajua haja za mioyo yetu. Nipende tu kutoa ushuhuda kidogo wa maisha yangu. Ni kweli maisha yangu ni ushuhuda mkubwa sana na namshukuru Mungu mpaka hapa nilipo. Nilivyofika Dar es Salaam ilikuwa ni miujiza. Wakati niko huko kijijini nilikuwa nasikia na natamani, lakini kupitia Mungu aliyonitendea nilipofika huku ni mengi mno. Nilifika Dar es Salaam ilikuwa ni 2004 na kilichonileta ni shule. Hakika neema ya Mungu ilikuwa ni kubwa mno. Ukikumbuka wokovu wa kipindi hicho kule kijijini, unakuwa tu upo unaenda tu kanisani kwa sababu wazazi wanaenda. Lakini nilipofika katika ardhi ya Dar es Salaam, ni kweli nilikutana na Mungu na Mungu akabadilisha maisha yangu. Nikaanza kutembea na Kristo, nimemwona Kristo katika mambo mengi. Ni mengi ametupitisha, ikiwemo ya ajira, familia, changamoto, wanafunzi unapomaliza shule, kazi inakuwa ni ngumu, lakini Kristo ndiye tumaini letu. Jinsi nilivyopata kazi ambayo mpaka sasa ninayo, ni kweli nikisimama na nikiangalia ninasema ni Kristo tu. Nilihangaika sana kutafuta kazi, kufanya interview huku na huku, sikuchoka huku nikimuomba Mungu. Siku ambayo nilikuwa sina hili wala lile, nilipigiwa simu na rafiki yangu. Kitu kingine pia cha kujifunza kwenye maisha, unapoishi na watu, ishi nao vizuri, maana hujui kesho yako. Ndio maana Mungu anatenda miujiza kupitia watu. Mtu ambaye ulikuwa umzanii kabisa, Kristo ndo anaweza akamuinua akawa ni msaada au daraja kwako wewe. Kwa hiyo vijana wenzetu, tunapoishi tuheshimu watu tunaokutana nao. Lipo kusudi la Kristo kukutanisha naye huyo mtu. Usimuone kwa sababu labda mnaweza mkawa mko shuleni, mmetokea familia ya chini, unamdharau. Hapana, mheshimu kwa sababu Kristo ana makusudi ya yeye kukutanisha naye. Ndiyo, inawezekana likawa ni daraja lako. Mnaweza mkaachana, ukaona mmemaliza shule hamjasaidiana chochote, lakini baadaye Mungu analijua neno lake na anaweza akaja kumuinua akakukumbuka, kama vile ambavyo Farao aliweza kukumbuka ya kwamba kuna mtu gerezani amemfunga ambaye ana uwezo wa kutafsiri ndoto. Aliletwa kutoka gerezani ili aje atafsiri ndoto baada ya wengine wote kushindwa. Ndivyo hivyo Kristo pia anaweza akatupitisha katika mengi, lakini anatupeleka katika hatima. Mpendwa ndugu, napenda kukutia moyo sana. Sasa kijana, katikati ya jiji hili la Dar es Salaam, hebu usiiname moyo chini, mtegemee Kristo. Kristo ni halisi na yupo na anatenda na anaishi. Kikubwa mtumainie tu Mungu, yeye anajua ni lini atajibu. Wakati mwingine unaweza ukabezwa na watu wengine kabisa ni wa karibu yako, wakakuona haufai, lakini hebu mtegemee Mungu. Sisi au mimi unaponiona hivi, ni kweli kuna nyakati zilifika kabisa hata familia inakuona wewe ni mzigo kwao, lakini leo hii tunamuona Kristo katika viwango vya tofauti. Hatukuchoka kumtafuta, hatukuchoka kumtumainia yeye, hatukuchoka kumtumikia pia. Tumeendelea kung'ang'ana na Kristo mpaka leo, na wewe nakutia moyo, hebu endelea kung'ang'ana na Kristo mpaka kieleweke. Usikubali kukata tamaa kwa namna iwayo yoyote. Mungu anajua, na ndio maana amekupa uhai na pumzi. Amekuleta katika ardhi ya Dar es Salaam au ardhi ya sehemu kokote uliko, lipo kusudi lako. Amekuweka duniani, amekupa uhai, lipo kusudi lako. Ataendelea kukutia nguvu na atakuvusha na atakutendea. Tumaini tu, endelea kuomba huku ukiamini. Kama unafanya kazi, hata kama ni kazi ya hali ya chini vipi, endelea kumwomba Mungu, usichoke. Unapoamka asubuhi, mwambie Mungu, ninashukuru umeniamsha salama. Nenda kafanye kazi, fanya kazi kwa uaminifu, mtangulize Kristo.
Hapo hapo katika unyonge wako Mungu atakuinua, maana yeye anasema huinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu. Ipo siku ushuhuda huu utakujenga, nao utasimama, utayasimulia makuu ya Mungu aliyokutendea. Mungu akubariki sana kijana mwenzangu, unapoendelea na harakati za kupambana na maisha hapa Dar es Salaam, usisahau kumtumainia Kristo. Kristo ndiyo tumaini letu sisi, hatuna tumaini jingine. Na Mungu wa mbinguni awabariki. Asanteni sana. Pia kitu kingine ambacho kikweli napenda kushare na nimemwona Kristo akinitendea, ilikuwa ni usiku wa kuamkia harusi yangu. Ilikuwa ni maana yake ilikuwa ni tarehe 21 ya mwezi wa 6 mwaka 2019. Sehemu ninapoishi nikiwa nimelala na mdogo wangu, tukiwa kwenye maandalizi, kama unavyofahamu maandalizi ya harusi, yani kesho unaenda kufunga ndoa, yani lazima pete iwepo, suti, viatu, umeshatoka dry cleaner, kila kitu umeweka sawa. Sasa vile vitu tukawa tumeviacha sebleni, mimi na mdogo wangu tulikuwa wawili tu wa kiume, tukaviacha sebleni pale, vimekaa kwenye makochi, vimenyoka tu vizuri. Sasa hatujui na hatukumbuki kama tulifunga mlango, na sehemu tuliyokuwa tunaishi ni njiani, yani watu wanapita muda wote, wanapita wanapita. Sasa katikati ya usiku wa manane, ilikuwa ni kama saa 7 saa 8, tunashangaa tuko chumbani tumelala, watu wanafika mpaka kitandani, wanatupiga tochi za macho. Sauti tuliyoisikia wakamwambia, amkeni, mmeibiwa. Tukashtuka. Wale watu walikuwa ni watu wa ulinzi shirikishi, ni vijana tu, tulikuwa tunawafahamu, nilikuwa nafahamiana nao, unaona. Na pia hii inarudia pia kwenye maisha, jitahidi sana uwe na uhusiano mzuri na watu wote unaowaona, maana hujui ni nani atakaye kusaidia na kwa wakati upi, unaona. Tunaamka hivi, anatuambia mmeibiwa. Tukaenda kuangalia sebleni, cha kushangaza kabisa na ambacho Mungu nilimshangaa siku hiyo, tukakuta vitu vyetu tulivyoviweka kama vilivyo, na pale ni njiani, kuna TV, redio, suti ipo pale, suti pea mbili pamoja na pete ya ndoa, ambapo mimi nilikuwa ni bwana harusi, manake pete zote nilikuwa nazo mbili, ya bibi harusi na ya kwangu pia. Tunaamka tukakuta vitu vyetu viko sawa kabisa. Tukamshangaa Mungu kwa namna ya tofauti kabisa. Manake lile tukio kama vitu vile vya sebleni vingepigwa, harusi isingekuwepo na ndoa isingekuwepo. Lakini kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu, Mungu alisimama akavilinda vile vitu. Unaona? Na wale watu ni kama Mungu tu aliwatumia. Wamepita mlango wa kwanza wa sebleni, wakapita wa pili, yote milango iko wazi, wakaja kupata ujasiri wa kutuamsha sisi. Kumbuka pale sebleni wamepita, vitu vinawashawishi, vinawaita kabisa. Walikuwa na uwezo tu wa kuvinyakua wakapotea. Kulikuwa hamna kamera, hamna mtu yoyote. Na kesho asubuhi tukakutana na story nyingine. Lakini alituamsha, sio wao, ni Kristo ndo aliyetuamsha. Kwa hiyo kwenye maisha tunapitia vitu vingi sana na Mungu anatutendea, na mpaka sasa bado anatutendea. Ikujenge pia na hii nayo kuendelea kumtumainia Kristo katika kila hatua. Hapa nina changamoto sana na vijana wengi sana nawafahamu, umri umefika, tunashangaa shida ni nini? Kijana, hebu ingia kwenye ndoa. Kuna baraka zingine huwezi kuzipata usipokuwa na mwenzako kabisa. Riziki zingine hazifunguki kwa sababu Kristo anajua kuna mtu ambaye unatakiwa uambatane naye afungue milango ya baraka kwa ajili yako. Katika familia ndipo kuna baraka, ndipo kwenye kuzidishiwa. Wakati mwingine Mungu anakupa unyimifu kwa sababu hawezi kukupa vitu vingi, kwa sababu anajua huna mtu ambaye anaweza akavitazama vile vitu. Kiukweli hatukatai kuna changamoto nyingi, lakini wanawake Mungu amewapa nafasi ya pekee sana katika kitu kinachoitwa kumimarisha mwanaume.
Kabisa. Katika kuimarika bila mwanamke ni ngumu sana katikati ya maisha haya tulionayo sasa hivi. Hebu wewe kijana ambaye hujaoa na umri umefika kabisa, unaona kabisa ndani ya moyo wako msukumo upo, hebu piga hatua. Changamoto ni nini? Sasa vijana ambao tunasali nao hapa kanisani, tuonane basi, kama kuna sehemu kuna changamoto tuongee. Oa kijana wewe ambaye umefikia umri wa kuoa, ili huduma ulionayo Kristo aiimarishe. Wakati mwingine upandi katika huduma ni kwa sababu kuna kitu ambacho hujakifanya. Tafuta mwenzako ambaye ni wa kuendana naye, na Mungu alisema atakuletea msaidizi. Msaidizi atakuwa pamoja nawe, atakuimarisha katika huduma yako, na utamwona Mungu kwa viwango vya tofauti kabisa. Tutoe tu ushuhuda. Wengine kabla hata ya ndoa hakuna aliyekuwa anatufahamu wala hata kuheshimika. Unapopita tu watu wanakutazama tu, wanaona huyu ni muuni kama wauni wengine. Lakini sasa hivi tuko kwenye ndoa, tunamtumikia Kristo na tunafurahia upendo wa Mungu kabisa kwa viwango vya tofauti, na kila siku Mungu tunamuona wa tofauti mno. Ni kuase. Na kingine, vijana mnapoingia kwenye ndoa, usiue huduma ya mwenzako ambayo umemkuta nayo. Kama ulimkuta anamtumikia Mungu katika kuimba, mtie moyo, mpe nguvu, sababu Mungu alikuleta kwake akiwa na maana kabisa, ili wewe umuimarishe, ili muimarike pamoja. Wanaohubiri, na wanaoshuhudia, unapokuwa kwenye ndoa, mtie moyo mwenzako ili muimarike pamoja katika Kristo. Mtavuka kwa ushuhuda kabisa, na Mungu atawainua kwa viwango vya tofauti kabisa. Kwenye ndoa kuna baraka, kwenye ndoa kuna kufanikiwa. Sio wapi, iwe kanisani, iwe mtaani, iwe kwa familia yangu au uzao ambao niko nao pamoja. Kiukweli sipendi mtu mvivu, yaani kwa namna iwayo yote, mtu ambaye ni mvivu anafanya kazi kwa kulegea, iwe hata ofisini wananifahamu. Sipendi mtu mvivu kabisa. Tutolee mfano kijana, unaamka kabisa, kijana kabisa wa kiume, hata kama ni kijana wa kike, unaamka saa 1 au saa 2 katika familia. Kiukweli hicho kitu huwa kinanichukiza sana. Na mtu hata kama mfano akaamua akaambiwa kufanya kazi, anafanya yani kama hataki. Kiukweli ni kitu ambacho kwenye maisha yangu sikipendi. Na kingine ambacho sikipendi zaidi, nahisi it's the first, mtu kunishauri kwenda kwa waganga kabisa. I really hate. Yaani kitu ambacho kinanishinda ni kwa hivi, mnawezaje kwanza kuyakeep hayo masharti? Unawezaje kwanza? Yaani to be honest, mimi siwezi kabisa. Ni heri Kristo kama atashindwa kuniponya au kunitendea chochote, ni bora. Maana masharti ya mganga unayawezaje na unashindwa masharti ya Kristo kumfata na kumtumikia yeye na kutembea katika njia zake? Mganga ni mwanadamu tu kama wewe. Anakufa. Mwamini yule asiyekufa. Kwa kweli hicho kitu kiukweli, hata watu mnaonizunguka naomba tu niwaambie, mimi hicho wekeni X kubwa sana. Usije ukaja na wazo la design hiyo kwangu, halitakuwa na nafasi. Kitu ambacho katika maisha yangu kiukweli siwezi kukisahau. Nakumbuka ilikuwa ni around 2017 18, natoka kazini, nilikuwa nakaa maeneo ya Gongo la Mboto Mzambarauni. Nimetoka kazini ilikuwa mida kama ya saa 5 hivi, nikiwa na amani kabisa. Kumbe siku hiyo mtaani kulikuwa kumechafuka. Vijana ambao kwa jina tunawafahamu kama Panyarodi, mwenzao alikuwa ameuawa mtaani pale na maaskari. Kwa hiyo wakaamua kuingia mtaani kufanya fujo. Na njia zetu za Mzambarauni ni uchochoro. Nimeshuka stendi tu vizuri na naingia sasa nielekee nyumbani, nakutana na kundi kubwa la watu. Bana, kiukweli siku hiyo hakika niliuona mkono wa Bwana, maana isingekuwa Mungu kwa kweli nilikuwa nimekufa, nisingekuwa hai mpaka sasa hivi. Natembea nafika katikati yao, wananiambia kaa chini, kaa chini. Yaani ni ambush kama unavyofahamu kabisa.
Kaa chini, ikawekwa mtu kati, watu wana mapanga ni marungu. Sijakaa sawa na naambiwa piga magoti, kapiga magoti. Sijakaa sawa, bapa la mgongo. Bahati nzuri bana, huyu Mungu kwa kweli ana makusudi. Katikati ya lile kundi nikasikia tu sauti, hata sikujua ni nani aliyeongea, hata simfahamu, japokuwa mtaani pale kuna baadhi ya watu nilikuwa nawafahamu, lakini nikasikia mtu tu anasema kwamba huyo mwacheni. Niliposikia sauti ya huyo mwacheni, nikasema ah, yani nikapata kama amani. Sasa ghafla pale pale mwacheni, mwingine akainuka, hamna, haiwezekani. Yule ambaye alikuwa anasema mwacheni, sauti yake ilipata nguvu, mwacheni, mwacheni. Nikasikia tu neno namfahamu. Basi yule aliyekuwa anaamuru kwamba hapana, akasema haya, ondoka, kimbia. Kwa kweli nilikimbia, sikutazama nyuma mpaka nilipofika nyumbani. Kile kitendo kiukweli ni Mungu alinitendea. Mpaka leo watu ukiniuliza ilikuwaje nikatoka katikati ya wale watu na mpaka leo hii naongea niko salama. Ni Mungu tu mwenyewe aliamua iwe. Kama si mkono wa Bwana kunitetea pale, mimi nisingeweza kupona. Kwa hiyo Kristo anaendelea kutulinda kwa namna tofauti kabisa. Tuendelee kukaa katika kusudi lake na yeye atatuficha katika mbawa zake. Mungu awabariki sana. Asante.